Ibada ya hija, moja katika maelezo yake makubwa ni mahujaji siku ya Arafa wamtambue adui yao, watahadharishane na mushrik. Nakumbuka Rais Rafsanjani alipozitembelea nchi za Afrika aliwataka viongozi wake kwamba wakoloni, watu waliotutawala, watulipe kwa sababu wametuathiri kwa kututawala kwao. Yaani Waingereza na Wajerumani na waliotutawala watulipe kwa sababu tumeathirika sisi na utawala wao waliotutawala na ukoloni waliotufanyia. Kwa hivyo ibada ya albaraa min almushrikin, ibada ya kutangaza na kujilinda na maadui na kumbainisha adui, na adui ni yule yule aliyetugawa mwanzo akatuletea athari kubwa katika jamii zetu, ndiyo huyo huyo, hakuna mwingine. Ni adui huyo huyo aliyoondoka akatuachia mtaala wa kujisomea, mtaala ambao unamtengeneza injinia asiyeweza kutengeneza barabara. Ni mtawala huo huo, ni huyo huyo. Tukatengenezewa mtaala ambao tunatengeneza maprofesa, profesa ambaye hajui kuja na lake jipya. Ni mtaala huo huo ambao tumetengenezewa kuwa na madaktari, kuwa na mainjinia, hawawezi kututengenezea hata kumbi zetu za mikutano, na madaraja yetu tukiyahitajia inabidi tupate watu kutoka nje. Nini faida ya sisi kuwa na mainjinia? Makosa sio yetu, makosa ni mfumo uliokuwepo, ni mfumo wa kiukoloni, ni mfumo wa mtu adui aliyetaka tubakie siku zote ni ombaomba na maskini.